UDA sijui, that is nonsense. Nawaambia hii kwa hii media, mimi niko kwa Kalonzo Musyoka, kuwe kuna pesa hakuna pesa, sihitaji pesa za Kalonzo Musyoka. Mimi nahitaji uongozi wa Kalonzo Musyoka. Kimondiu aka hadui wa kabila na ufisadi. Kumradhi. Mheshimiwa Spika, mada leo tatu. Sitaki nizungumze sana kwa sababu dawa ya kuponya ni kidogo tu. Kuzungumza sana na kutoa nyute nyingi tu haimaanishi kwamba umezungumza pointi. Mheshimiwa Spika, mara nyingi husema kwamba hata katika maandiko yapo majira ya kila kitu. Kuna majira pia ya kucheka, ya kulia. Ni vile vile mkulima anapoandaa wakati wa upanzi ama kupanda, lazima aende asafishe shamba ili mvua inaponyesha yule mkulima hawe amejipanga vizuri sana. Hivyo basi dalili iliyopo ni kwamba wananchi wa Kenya watukufu takribani milioni 50 registered voter, nafikiria tuko hapo kwenye milioni 20 hapo tutafikia. Ni kwamba ishara zilizopo ni nyinyi mnaandaliwa kwenye safari hii ya upanzi, na ukumbuke ya kwamba ukipanda mbegu njema utavuna mbegu njema. Mathalan, ukipanda mbegu mbovu, ole wako, utaambulia patupu. Hivyo basi masuala ya Gachagua aliyekuwa katika historia impeached deputy president katika katiba mpya. Kwanza pole sana Gachagua, Riggy G, tulikupenda sana lakini Mungu alikupenda zaidi kwa masuala ya kisiasa hapa Kenya. Mheshimiwa Spika, nilifuatilizia sana Gachagua pale kanisani, hata nikaona na mabodyguard wamevalia masuti meusi meusi. Nikauliza kwani kikatiba hawa mabodyguard wanaruhusika? Nikaambiwa wale ni private bodyguards. But all in all, nataka sana nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kupitia jamii ya Central baada ya impeachment ya Gachagua hawakuzua fujo. Hii ni ishara kwamba Mungu anaipenda Kenya. Na jamii ya Central ongereni sana. Pengine hakuna mtu amekuwa wa kwanza kuambia asanteni. Mimi Kimondiu kwa niaba ya bunge ya Changamwe nikiwa speaker nawaambia ongereni sana. It has shown that you are politically matured. Hamkuzua fujo wala ramsha yoyote baada ya second in command kutoka jamii yenu kufurushwa katika nafasi kubwa. Hiyo ni ishara kwamba Kenya kisiasa tumekomaa. Mheshimiwa Spika, mimi naweza sema kwamba Riggy G ako na pending case katika mahakama kuu. Hatujui matokeo yatakuwa vipi, lakini cha msingi ni kwamba Kenya iko na deputy president mpya, na ambapo naarifiwa, sikuarifiwa tu, ila nimeona kwamba ametwikwa jukumu kama deputy party leader wa UDA, chama ambayo mimi nilishabikia sana, lakini hatimaye nikaomba radhi, sikujua manake kule UDA yani nimetoka kabisa kabisa. Na nitangaze tangazo, kuna baadhi ya jamii zangu Wakamba vile vile wananisumbua kwamba ati kwa Wiper kwa Kalonzo Musyoka nitoke huko hakuna pesa. Mimi si kwenda kwa Kalonzo Musyoka bila kuna hela ama hakuna pesa. Nataka nijibu hawa watu wachache wanne wamenipigia simu anyhowly. Oh, rudi UDA sijui, that is nonsense. Nawaambia hii kwa hii media. Mimi niko kwa Kalonzo Musyoka, kuwe kuna pesa hakuna pesa, sihitaji pesa za Kalonzo Musyoka. Mimi nahitaji uongozi wa Kalonzo Musyoka kwa faida ya jamii, kwa faida ya resident, kwa faida ya wakaaji, kwa zaidi ya milioni 50 wanaoumia hapa Kenya hii.
Mheshimiwa Spika, huyu Hamisi huyu ambaye anaongea akidhalalisha Kalonzo Musyoka, akumbuke kupitia Mwenyezi Mungu alitumia Kalonzo Musyoka akawa na hekima na akaleta utulivu katika nchi hii 207. Mheshimiwa Spika, ni Kalonzo huyu huyu ambaye mnamdharau, ambaye hakupatia Kibaki, Rais Kibaki hayati, Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Katika utawala wake akiwa Vice President, Kalonzo Musyoka hakumsumbua Kibaki hata kidogo. Ndio maana Kibaki ameacha legacy ya development. Hizi zote ma flyovers mnaziona hapa ilikuwa ni brain ya Kibaki huyu marehemu. Lakini Kalonzo kwa sababu hakuwa na tamaa ya uongozi, yeye alisikiza na akatii amri ya rais wakati akiwa ni Kibaki. That's why kila mtu anazungumza Kibaki aliacha legacy. Kibaki alikuwa mzuri. Alikuwa mzuri kwa sababu deputy wake alikuwa mzuri, alikuwa smart. Kwa sababu katika duties and jurisdiction za president, deputy president ni kuadvise president. Kalonzo alimuadvise Kalonzo vizuri sana. That's why kila mtu anashabikia utawala wa marehemu Kibaki. Hivyo basi, Mheshimiwa Spika, kama Kalonzo alifanya hivyo, now is the right time. Alafu nauliza nyinyi wa Kenya, surely tumekuwa na test ya Central, mmeiona. Tumekuwa na test ya Rift Valley, mmeiona. Central imekaa almost 40 years katika utawala, tunaiona. Hii Rift Valley imekaa almost 30 something years, kama sikosei, yeah, 35, 34 years. 24 plus, no, 24 plus 5, 29 years. Kwa sababu hii ya Ruto yaishi hapa hapa, hii miaka yaishi hapa. Hii ni one time, yes. Hii yaishi hapa hapa tu. Usidanganywe na mtu. Sisi tunamwomba Mungu wa kweli. Tunamwomba Mungu ambaye hujibu maombi ya kila mmoja, na maombi yetu ni kwamba Ruto awe one time president, Kalonzo Musyoka aingie kama rais, na Raila Amolo Odinga awe advisor wa Kalonzo Musyoka katika urais utawala unaokuja 2027. Na nisisikie mtu hapa akitakia
Order, members. Mr. Otongolo, order.
nisisikie
Order. Nimekupa nafasi, umechangia.
mtu anaambia Raila Amolo Odinga mabaya aanguke kabisa. Never do that. Now it is Kenya versus another country. This is not about Kenya internal politics. When it comes wakati wa siasa za hapa internally, let us differ, but we should not have enmity. We should differ in ideologies. Now Raila Amolo Odinga anabeba flag ya Kenya, abebi flag ya ODM, abebi flag ya Nyanza, anabeba flag ya Kenya. Tumuombeeni apate president, chairman. Hii ni Kalonzo akiwa president. Raila Amolo Odinga manaka anajua roho ya Kalonzo Musyoka ni ya maendeleo. Ni kijana mzuri, kijana mcha Mungu. Atakuwa anampatia pesa za EU za kuja Kenya tu. Anazipambu tu zinakuja. Acheni mambo yenu bosi. Yes. Yeah. Mheshimiwa Speaker, now it comes a time now Kenyans, we should be very serious and extra serious. We want change in this Kenya. Mheshimiwa Speaker, hakuna mtu amelemaza hii nchi kama utawala uliopo Mheshimiwa Speaker. Usidanganywe na mtu. Usidanganywe na mtu. Tumeumia sana. I'm telling you, hakuna pesa. I am telling you, yule mtu hapa hata tukiangaliana hapa hivi tulivyo. Mimi I'm telling you for free. Hapa aliye na shilingi 30,000 kwa account zimekaa bure hapa, zitakuwa hakuna. Hivi zimekaa tu hazina kazi. Ni very rare. Na kama zipo mkopo. Lakini nikimaliza Mheshimiwa Speaker, wewe Speaker, Deputy Speaker, wewe najua ni pastor. Tuna mchungaji katika hili bunge Jeremia. Wewe wakati mmoja uliomba nikaona mbingu kama ambaye zashuka. Naomba hiyo roho sasa aanze kushuka. Waombea hii Kenya, waombea wa Kenya, Mungu awaweke hekima, wa make correct decision comes 2027. Kwa hiyo mengi ni machache, erase my case, na Mungu awabariki sana. Pigia makofi ngaketi.